Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 12 hadi ya 19. Ni habari ambayo inazungumza juu ya kuchaguliwa kwa mitume wa Yesu. Na inaanza kwamba Yesu alikwenda mlimani kukesha kwa maombi ili Mwenyezi Mungu aweze kumwangazia ni namna gani atakavyoweza kuipata ile timu ya wale ambao atakuja kuwaachia haya majukumu yeye atakavyokuwa amekwenda mbinguni. Mkesha wake na maombi yake vya usiku wote huo ndio vinamfanya sasa anarudi huku chini asubuhi na kuanza kuwachagua hao ambao baadaye anakuja kuwapatia jina la mitume. Tunajifunza jambo hapo kwamba Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, kabla hajafanya maamuzi magumu ya kuweza kuchagua mitume, anakesha akiomba. Anakesha akiomba porini kwenye mawe usiku kucha, Baba, nipatie watu sahihi. Wapo wengi sana sasa hivi katika hatua zao za maisha, wanavyoingia katika hatua za maisha ya kumpata mwenzake wa kuweza kuendelea naye katika safari ya maisha, hawakeshi katika maombi, wanajua wenyewe wanakokesha. Yesu alikesha usiku kucha akiwa anaomba. Matokeo yake katika ile timu ya hawa 12 akampata tu alikuwa msaliti. Msaliti aliingia katika ile timu ya wale ambao alikuwa amewaamini. Itakuwa sembuse na wewe ambaye hutaki hata kukesha ukisali, Mungu akupatie mtu sahihi katika safari yako ya maisha. Kama huombi Mungu akupatie mtu sahihi, maisha yako yatakuwaje? Utapata kitu gani? Sasa unachokipata hicho ulichokuwa nacho hicho katika safari yako ya maisha kwa huyo mwenzako huyo, ndio matokeo ya kutokukesha kuomba Mungu akupatie mtu sahihi. Alivyowapata hawa 12, Yesu anasema aliwaita marafiki. Aliwaita marafiki zake. Kumbe furaha ya Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, au furaha ya Mungu ni kuwa na watu wake. Ndio maana Mathayo sura ya 3 aya 14 inasema aliwachagua ili wawe pamoja naye. Kwa hiyo Mungu yeye anataka aweze kuwa na watu wake. Haijalishi tabia zetu ambazo tuko nazo, ametuchagua ili tuweze kuwa pamoja na yeye. Furahi sana kwa ajili ya nafasi nzuri sana ya kuweza kuteuliwa, kuweza kuwa katika Ukristo. Anataka aweze kuwa pamoja na yeye. Mungu akiwa pamoja na wewe atainua hadhi yako ya maisha. Aliinua hadhi za maisha za kina Petro waliokuwa wavuvi na baadaye kuja kuwa watu muhimu sana katika jamii. Atainua hadhi yako ya maisha pia, kwa sababu Mungu akiwa pamoja na wewe hakuna litakaloweza kuja kuharibika katika safari yako ya maisha. Jingine kubwa zaidi ambalo Yesu anatufundisha siku ya leo kwamba zaidi ya mapungufu ambayo tuko nayo hapa duniani, usaliti kama alikuwa nao yule Yuda, bado Yesu ametuchagua tuweze kumtumikia. Ametuchagua tuweze kusimama pamoja na yeye. Ametuchagua tuweze kuwa pamoja na yeye. Usiangalie mapungufu yako, bali muda mwingi muangalie huyu Mungu ambaye amekuita. Jingine la ziada katika hii timu aliyokuwa amewachagua Yesu ni kwamba aliwachagua hawa ambao anakuja kuwaita mitume katika hatua zifuatazo. Walikuwa ni wanafunzi ambao walikuwa wanajifunza kutoka kwa Yesu. Baada ya kujifunza kutoka kwa Yesu, ndipo sasa kati ya wanafunzi anachagua hawa mitume. Kwa hiyo kila siku lazima ujifunze kutoka kwa Yesu. Na unapojifunza kutoka kwa Yesu ndipo sasa anakuinua, anakuweka katika nafasi ya kuwa mtume, maana yake unatumwa. Kwa hiyo mitume walikuwa ni watu ambao wametumwa na Yesu. Leo kuna watu wanaojiita mitume, jiulize mara mbili mara tatu, wametoka wapi? Shule yao ni nani aliyewafundisha katika hiyo shule? Walikuwa ni wanafunzi wa nani? Alafu baadaye mitume ametumwa na nani?
Wale walitumwa pamoja na Yesu walijulikana, walikuwa ni wanafunzi wakatumwa, walifaulu, baadaye wakatumwa. Hawa wametumwa na nani? Tujiulize juu ya hawa wanaotoka huko mitaani. Na la mwisho, Yesu anawaita katika utofauti wao. Kulikuwa kuna watu wenye umri mkubwa, mwingine mdogo, wengine walikuwa na elimu, wengine walikuwa hawana elimu, wengine walikuwa ni watu wenye hasira, wengine walikuwa ni wapole. Anawaita katika mchanganyiko huo. Mchanganyiko huo anaowaita ni kwamba wao wanapokaa pamoja na Kristo hakuna utofauti tena, wanakuwa kitu kimoja, amani inatawala. Katika kuitwa kwetu ametuita watu wa aina tofauti, tabia tofauti, umri tofauti, ili tukiingia ndani ya safina hii pamoja na Kristo wote tuweze kuwa wa kwake, tuweze kuwa na amani. Tukiwa ndani ya Kristo hakuna kuanza kuangaliana, huyu elimu yake, huyu kitu hiki, huyu hivi, huyu ni nani. Na sasa hivi watu wanapenda sana vyeo, elimu zao zitambulike ndani ya kanisa. Wote ni Wakristo na mwalimu wetu ni mmoja. Wanataka kuweza kutambulikana kwamba mimi ni mzee, wote ni umri ni mmoja tu, Bwana wetu ni mmoja. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.